Hayawi hayawi na sasa yamekuwa, ni baada ya kusubiri kwa muda mrefu, na sasa rasmi hospitali ya Tosamaganga ni hospitali ya rufaa, kwani ni baada ya kupandishwa hadhi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Katika hotuba yake, Waziri Mkuu amempongeza Askofu Ngalalekumtwa na kanisa kwa ujumla kwa kazi nzuri wanazozifanya, kwani kwa sasa watu wa mkoa wa Iringa hawahitaji tena kwenda sehemu za mbali kufuata matibabu ikiwa wanayapata hapa Tosamaganga.
Hapa kuna mapasuaji mpaka haya makubwa kabisa ambayo haikulazimu mtu wa Iringa leo kwenda Muhimbili. Sio lazima uende Muhimbili au Dodoma Benjamin Mkapa, kila kitu kinaishia hapa. Hii ni hatua muhimu sana. Hongera sana Baba Askofu na management yako. Lakini hapa kuna tiba ya mifupa. Unapata ajali, mfupa umevunjika vunjika, hapa una uwezo wa kurudisha rudisha ukarudi kwenye sura yake. Hii ni huduma ambayo inapatikana kwenye hospitali chache sana za rufaa. Tosamaganga inatoa huduma hizo. Hongera sana Baba Askofu kwa hatua hii ya kufikia tiba hii.
Sambamba na hilo, amelihakikishia kanisa kuwa serikali itaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kuunga mkono shughuli zote zinazofanywa na kanisa na taasisi zote za dini.
Ndugu wananchi, maombi ya mkurugenzi nimeyafafanua. Nataka niwahakikishie majibu yangu yote ni ya kuhakikishia Kanisa Katoliki kwamba litaendelea kufanya kazi pamoja na serikali. Tunamsikia rais wetu anaposisitiza mahusiano na taasisi za kidini, si tu Katoliki na madhehebu mengine yote, na serikali inashiriki sana kwenye matukio ya taasisi zote za kidini. Hata juzi nilikuwa mkoani Lindi kwenda kumpongeza na kufikisha salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kwa baba askofu ambaye amemteua kuwa rais wa TEC, ni askofu wa jimbo Katoliki la Lindi. Kwa hiyo nilazimika kusafiri kwenda Lindi kwenda kumpa salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naye mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amelipongeza Kanisa Katoliki kwa huduma anazozitoa mkoani hapo, kwani amesema wamechangia kwa kiasi kikubwa katika swala zima la afya, elimu na masuala mengine kijamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi kipekee kumpongeza sana Baba Askofu, kupongeza sana Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama walivyosema walionitangulia, umekuja hapa leo. Mara ya mwisho alikuja kiongozi mkubwa mwaka 1970, baba wa taifa. Umekuja leo baada ya miaka 54 wewe kuja kuifanya kuwa hospitali ya rufaa kwenye mkoa wa Iringa. Kipekee sana yamewezekana Iringa kwa sababu ya ushirika wa Kanisa Katoliki. Na Kanisa Katoliki mkoani kwetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio kwenye afya tu, wamefanya kwenye elimu, wamefanya kwenye sekta zote katika kumake sure watu wetu wanaendelea. Maana yake Kanisa Katoliki wanaishi falsafa ya kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini.
Pamoja na hayo, mkurugenzi wa hospitali hiyo Padri Daktari Benjamin Mfaume, licha ya kutaja huduma zinazopatikana, pia ameishukuru serikali na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa kuweza kuitikia wito wa kwenda kuzindua idara ya mionzi CT scan na jengo la kutolea huduma hiyo.
Lakini pia tuna idara ya dharura tulianza mwaka jana, hadi sasa tumekwisha kuhudumia zaidi ya wagonjwa 7,000. Tuna idara ya mionzi na leo umezindua idara hiyo rasmi. Kwa mwaka tunahudumia wagonjwa zaidi ya 4,500 wa x-ray, 3,800 ultrasound na CT scan ambayo ilianza kutumika mwezi Machi mwaka huu. Mpaka sasa tumehudumia wagonjwa zaidi ya 100. Tunaishukuru sana na tunaomba tufikishie shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuitikia wito na mwaliko wetu wa kuja kuzindua hospitali yetu kuwa rufaa ngazi ya mkoa.
Kuzindua rasmi jengo la kutolea huduma za mionzi la Askofu Tarcisius JM Ngalalekumtwa na utoaji wa huduma hizo kwa mashine ya CT scan iliyotolewa na Baraza la Maaskofu la Italia.
Hospitali ya Rufaa ya Tosamaganga ipo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo la Iringa pamoja na ushirika wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Iringa, langu jina ni Johnson Ndanzi wa Tumaini Habari.